Inasemekana amekuja huku kwako kwa geti. Sasa angalia Mayuga.
Kaka, kwani tatizo nini na yule Bikombo?
Mayuga, mimi na wewe tusicheze.
Kwani hana roho ya huruma kwa kaka yangu? Anamfanyia hivi, anamtesa. Umaskini wetu kaka umetuweka wapi?
Hali yangu sio nzuri.
Niambie kaka, hata nini hayo kwa Bikombo?
Sio nzuri kivipi? Unaumwa au una tatizo gani?
Niambie, kwani amekufanyia nini?
Hapana, siumwi, ila nikikwambia toka jana sijakula chochote mchana.
Kaka, siku zote mimi nakwambia mapenzi yana wenyewe kaka. Kwani kaka kuwa hivyo lakini? Fatuma.
Naam.
Wa, rafiki yangu nakumisi Fatuma,
Ah, nilikuwa nakumisi jamani.
unishindi nakuona mwenyewe ajisomea.
Ah, karibu.
Asante, niambie lakini nakuona uko hapo mpumzika.
Poa. Dada yangu wewe acha tu.
Nani?
Kakaangu ana shida, hataki hata nitoke, mimi niko hapa nyumbani tu.
Hata useme leo naenda kumtembelea Shufaa.
Lakini usijali, hata nimefurahi kukuona.
Ah, aki Fatuma hapa pazuri, akiwa enjoy. Hebu angalia hapa tu upepo.
Wewe mwenyewe umefanya vizuri kuja. Kwa nini?
Vizuri gani? Hebu angalia hapo patu upepo. Hebu angalia, imagine. Wow, natamani ni kwetu.
Mm. Mimi na enjoy nini mimi?
Wewe enjoy Fatuma. Wow, ah, aki natamani ni kwetu.
Wewe mwenyewe umefanya vizuri kuja tuondoke.
Haya, hebu niambie
Oh, kakangu ana shida ka nini?
shida zake.
Yaani hivyo, yeye ana tabu, ni mkali ka nini? Yaani hata apendi mimi nitoke toke. Kama mfanya vizuri tutoke mimi.
Sasa mimi ninatoka huko nyumbani nasema nakuja huku kwa rafiki yangu kukaa.
Mm. Wewe mwenyewe.
Tupige story kwa zinakumisi, siku ni nyingi.
Mimi mwenyewe na kutembea. Ah.
Sasa nipo mambo ya vipi? Mimi nimetoka nyumbani nasema naja kwa rafiki yangu.
Ah, mimi sitaki.
Ah, basi.
Haya, sawa mimi. Kata kata. Ah, bana tulize nikatembee tembee japokuwa tuende tukanunue hizo mahindi, niangalie angalie tu hali ya weather jamani iko nje.
Ah, sawa tutaenda.
Haya.
Lakini mimi nilikuwa nimepanga leo ni yangu ya kuja kushinda huku kwenu kwa zile siku nyingi na kumisi.
Ah, nitaka kutembea tembea. Unajua nitoka nije shughuli sijatoka kabisa yani. Wewe unione huruma mwenzio.
Haya sawa. Haya sawa twende.
Haya.
Haya twende.
Vipi? Nilikuwa na maskoti yule rafiki yangu.
Kwenda kumweskoti wapi?
Huko nje.
Kwenda kumsindikiza huko nje.
Mm.
Na uwahi kurudi, si unajua kaka yako alivyo mkali. Sitaki aje hapa ndani aje akukose aanze kuleta fujo.
Sawa wifi.
Na mimi ujua ukichelewa akija tu nitajitetea kivyangu. Kwa hiyo mwenyewe utajua vile ambavyo utajitetea. Usiseme wifi aje niambie.
Sawa wifi.
Ah, nakupatia dakika za kuhesabu wewe umerudi.
Haya wifi, mimi narudi.
Ah, sawa.
Haya, karibu wifi yangu.
Haya asante.
Umekata kupikiwa chai, soda pia hautaki.
Haya usijali, nitarudi.
Haya, sawa, nenda usalimie nyumbani.
Haya.
Kwenda na kurudi basi.
Haya sawa.
Haya, safari njema.
Haya.
Ah.
Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Ikiwa leo hii wamsaliti Bajiji, je, kesho na kesho kutwa mimi utanifanya nini? Acha punguza umalaya wewe.
Kaka, kwani tatizo nini na yule Bikombo? Kwani hana roho ya huruma kwa kaka yangu? Anamfanyia hivi, anamtesa. Umaskini wetu kaka umetuweka wapi? Niambie kaka, hata nini hayo kwa Bikombo? Niambie, kwani amekufanyia nini? Kaka, siku zote mimi nakwambia mapenzi yana wenyewe kaka. Kwani kaka kuwa hivyo lakini?
Mbona kitambo nilipokuona umeingia kwenye mtandao sana. Ni kitu gani hasa kikubwa hapo unachotafuta?
TikTok.
TikTok.
Ndio.
Na hizo TikTok watu wakazita TikTok. Hizo ndio zinawafanya mnatusahau sisi mabwana zenu, mnakumbuka watu mnaowaona kwa mitandao wanatumia filter. Eh? Hizo ndio tabia mbaya mke wangu.
Hapana mume wangu. Kama ni ya mambo ya TikTok, acha nizime data.
Halafu sasa mimi nimekuja kitambo sana. Lakini sasa sijawahi sikia hata sister yangu akishauti hapa ndani. Hata sauti yake pia sijaiona. Yuko wapi?
Fatuma kuna rafiki yake amekuja kumtembelea hapa. Akaniaga naenda kumsindikiza hapo nje. Nikamwambia basi usichelewe uwahi kurudi, manake kaka yako saa hii hayuko mbali kutoka kazini. Sitaki aje hapa aje akukose. Sema ni sawa, kwani ulivyokuwa waingia huku kutana naye kwa geti pengine?
Sasa mimi nikutane na yeye kwa geti. Mimi ni Mayuga. Mayuga ndio mlinzi wa geti. Mimi nimeingia sikumkuta. Na hizo tabia ndio huwa mimi nachukia sana bibi yangu. Kwa sababu huwa anakwambia mimi sister yangu sipendi nimkose hapa ndani.
Ni sawa mume wangu, lakini pia Fatuma si mtoto mdogo, ni mtu mzima yule.
Sasa hayo yote uzima ndio mimi siyapendi.
Saa zingine pia naye anafaa aende atembee tembee, at least na yeye ajione yuko huru, manake Fatuma hapa ndani ya nyumba unambana bana sana, ndo maana.
Sasa hayo ndio mimi siyapendi.
Ha basi,
Mimi huwa sitaki dada yangu atoke hapa ndio kwenye nyumba. Wacha nikamwangalie kwenye geti huko.
haya sawa. We.
Unatoka wapi?
Toka kule.
Mbinguni?
Ah ah.
Eh?
We.
Eh? Duniani?
Pale dukani nilikuwa nimeenda kununua ino.
Sasa kama unaenda dukani, sawa. Hapa ulikuwa umemwacha nani?
Gate.
Sijui.
Kwa nimeacha gate.
Eh? Sasa kama umeacha geti, uliza hilo geti, Fatuma yuko wapi?
Ah, boss, takuwa serious kweli? Fatuma yuko wapi? Nitanijibu.
Sijui, uliza si unasema umeacha geti? Si ndo askari? Baada ya Mayuga, kwa sababu mimi kuleta Mayuga hapa kwa geti inaonekana mimi nilifanya makosa, si ndio?
Ah, ni mkono nimekimbia mara moja tu bosi.
Sasa kama umekimbia mara moja, Fatuma ameenda wapi? Kwa sababu Fatuma huko hayuko na nimeambiwa amekuja huku kwa geti.
Hayuko?
Nakwambia Fatuma hayuko sasa hivi.
Ah, we hata boss. Yaani Fatuma yuko huku ndani?
Fatuma inasemekana amekuja huku kwako kwa geti. Sasa angalia Mayuga. Mayuga, mimi na wewe tusichezee.
Ah, sikuchezei boss.
Nataka uniambie Mayuga, Fatuma yuko wapi?
Ah, boss utakuwa unanionea.
Sister yangu yuko wapi?
Ah, ngoja, ah, boss, we, usinipige akia Mungu.
Ah, niambie sister yangu yuko wapi?
Ah, we. Ah, utamjibu nini huyu?
Eh?
Mama.
Mayuga, kwani mimi nilifanya makosa kuandika kazi hapa kwangu?
Eh? Ah, sio makosa, sio makosa.
Eh? Wazazi wako hawajui wakule nini kifika asubuhi, eh? Naona nikuchukue nikuweke hapa, kumbe mimi ndio nilifanya makosa. Una njama gani wewe na sister yangu?
Ah, bosi unajua we.
Sasa wewe niambie, Fatuma yuko wapi?
Ah. Eh. Sijui.
Bila ya hivyo leo hakuna kazi.
Ah, we, mbona sasa ngoje bosi.
Sijui kama umenielewa. Sawa, yuko wapi Fatuma?
Ngoje.
Fatuma yuko wapi?
Ah, ngoje. Mbona ndipo yanafika huko kufutana kazi?
Kwa sababu wewe unajua Fatuma yuko wapi. Wewe na watu wa village kuna mpango gani wewe na watu wa village?
Eh. Aseme nini mimi? Ah.
Eh?
Ah, nilikuwa nasema Fatuma yuko wapi?
Fatuma yuko wapi?
Fatuma. Ah, mamangu.
Oh, unaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Ah, we.
Umenizoea, si ndio? Umenizoea, si ndio?
Ah, we.
Si umenizoea? Sasa ukifanya hivi mimi nitampata Fatuma. Kweli ukifanya hivi Fatuma nitampata?
Ah, nitamtafuta.
Alafu wakati nakuandika hii kazi nilikwambia Fatuma.
Bosi akiunge hii nitamfunda.
Wakati nilikuandika kazi nilikwambia Fatuma asifanye nini?
Asitoke.
Akitoka shule, akitoka nyumbani, Sasa yuko wapi?
Nyumbani. Shule. Labda yuko shule.
Unaanza sasa wewe unataka kazi.
Shikamoo, marhaba.
Wewe unataka kazi.
Nataka kazi.
Unataka kazi. Sasa fanya hivi. Mimi narudi kule ndani, mimi narudi ndani.
Tena niongeze mshahara.
Nikitoka ndani nikifika geti, Fatuma wewe amefika hapa. Na pasi ya Fatuma kufika hapa, wewe ndio utajua mimi ni bosi ama ni kabosi. Wewe ndio utafute Fatuma huko. Wewe.
Ametumbulia macho hivi mzee. Kama vile mataa ya ninino ya mulika mwizi. Mamangu, Fatuma naye kwenda wapi ya Rabbi, mbona ananitebweresa? Ah, maskini we. Yaani ndugu yake jidole hivi kama mkuki mzee kwa kuja humo usoni wewe. Wewe Fatuma uko wapi? Ah, oh. Basi Fatuma njoo ya Rabbi, amba hii kazi sifutwe. Mimi nimetafuta shilingi 30 nikazikosa kuja hapa kazi nayo nataka. Fatuma ungekuwa hapa angekung'adula mimi. Labda usiingie hapa labda nakuzukunyula kama vile vile kaka yako. Kuzukunyula mimi? Ah, labda nitakuzukunyula tu life life. Potelea mbali. Unafanya hivi kumbe yuko hapa hapa anachungulia sio wewe wakuzukunyula ndugu yako.